Katika semina kwa vyuo vya mafunzo ya amali kati ya Tanzania na China, ambapo vyuo 40 vya Tanzania na 30 kutoka China wamehudhuria katika semina hiyo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema semina hiyo imelenga katika mafunzo ya ufundi, yaani uhandisi. Amewataka kufanyika semina kila mwaka na wakufunzi wa Tanzania watakwenda kujifunza China na Wachina watakuja Tanzania.
Mafunzo haya ya amali ni mafunzo ya ufundi, yani uhandisi, lakini vile vile katika maeneo mengine ambayo ni kama logistics, kwa mfano National Institute of Transportation, chuo cha usafirishaji na chenyewe kimeshiriki katika semina hii. Kazi kubwa tunayofanya ni kujenga mahusiano makubwa zaidi na wenzetu wa China. Na sisi tuna kazi kubwa sana kujifunza kutoka kwao. Mtakuwa mnaona mara nyingi wa China wanavyokuja kujenga jengo kama hili, unaona utaalamu wanaoweka na mafundi wao wanaokuja kusimamia kazi. Lakini tunahitaji tuwe na mafundi wetu ambao wana uwezo wa kufanya kazi kama hizo. Kwa hiyo tumeanzisha ushirikiano na tunaendelea kuendeleza. Sasa hivi kuna hii semina itakuwa inafanyika kila mwaka, nimewahimiza iendelee hapa hapa tu miaka yote, hata kama tunaalika nchi nyingine za Afrika zishiriki, lakini tuendelee kufanyia hapa hapa Tanzania.
Kwa upande wake, Profesa John Kondoro, mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa Baraza la Elimu na Mafunzo ya Ufundi, amesema lengo la semina hiyo ni kuona taasisi zikibadilishana uzoefu na kwa wenzetu wa China kwa kuwa teknolojia iko juu.
Tulikuwa au tunaendelea na semina juu ya ushirikiano kati ya taasisi za elimu na mafunzo ya ufundi za China na Tanzania. Ni ushirikiano au ni jukwaa ambalo tunatumaini kwamba litajenga ushirikiano wa muda mrefu kati ya taasisi za China za elimu na mafunzo ya ufundi na za Tanzania. Sasa matarajio yetu ni kwamba tutashirikiana kama wanavyosema, mwaka hadi mwaka kuna mabadiliko ya teknolojia na taasisi za elimu na mafunzo ya ufundi zinaandaa wahitimu ambao lengo ni kuingia katika viwanda, katika kazi, na wanategemea wawe na umahiri.
Aidha, katibu mtendaji wa NACTVET Dr. Adolf Rutayuga amesema kuwa semina hiyo itakuwa na tija kutokana na Wachina wametutangulia katika upande wa teknolojia.
Wanaosoma kwenye vyuo vya kati kule ndio wanaokuwa kama chachu au niseme msingi mzuri wa uchumi wa nchi ya China. Kwa hiyo serikali ya Tanzania baada ya kuona hilo imetuelekeza sisi kama NACTVET kujaribu kuunganisha vyuo vilivyoko Tanzania na vyuo vilivyoko China. Tushakwenda kule, tumeonana na serikali ya China, wametupitisha kwenye majimbo mbalimbali, kwenye vyuo mbalimbali na vingine vingi ambavyo vimekuja hapa mlivyoviona, tumeshavitembelea. Tumeona uwezo wake kwenye utoaji wa mafunzo, miundombinu mizuri walionayo. Kwa hiyo tunataka vyuo vyetu sasa tuviunganishe na vyuo vile, waweze kuwa walimu wa kwetu wanakwenda kujifunza kule, vijana wa kwetu waweze kuwa wanakwenda kujifunza kule, vice versa na wale kutoka China wanakuja huku. Kwa hiyo nia ni kuviunganisha hivi vyuo waweze kushirikiana kwenye mambo ya utoaji mafunzo, ili hatimaye sasa na vyuo vyetu viweze kuzalisha vijana ambao ni skilled, wenye ujuzi na umahiri wa kusaidia kufanya kazi katika sekta mbalimbali za uchumi Tanzania.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.